Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya
Wake up, boss.
Pito weki weki.
kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake bwana Rafael.
Yep. Mm. Sawa.
Bro, stay woke.
Rafael huyu ni Pinto
Pinto huyo. Mm.
Pito weki weki.
ya na kijana wake bwana Pinto, kijana wa kwanza kabisa.
We ain't sleeping, we ain't sleeping.
Naona Zari bwana sasa hivi anakuwa anaenda naye ofisini
Pito weki weki.
Monday, we gotta get it in.
kumwelekeza mambo.
Yeah. Ajue vitu kwa sababu asivyo ndo mmiliki wa mali, eh? Lakini Zari akwambia kijana anaonekana kidogo hajawa makini. Anapenda sana kulala, yani kama amekunywa mchuzi.
Anachoka.
Mambo mengi sana mtoto wa watu.
Anachoka, anachoka. Yani
Anatakiwa active
Zari bwana anasema kwamba huwezi ukawa na mama mchapakazi, kijana wa kiume ukawa mzembe hata siku moja.
kwa mzembe. Lakini hamna tatizo. Mimi ndio uchapaga tu, yani Maza nakwambia twende shambani, nasema mimi mama leo najisikia vibaya. Maza ameshaamka, mtanikuta njiani. Alafu mnakuja mnaenda mkuta Maza atakashapiga atakashalima sehemu kubwa sana. Lakini mnasema tu fresh.
Huyu anamuita my junior executive director Pinto, hawezi kuwa mzembe.
Kwa mpata siku moja.
Hawezi kuwa mzembe.
Kwa Zari lazima hata kama ukionyesha uzembe atasimama na wewe kukurekebisha kwamba mama ni mchapakazi. Kwa Zari anajikubali ni mtu ambaye ni mchapakazi.
Zari bwana ameweza kuposti hapa video kwenye akaunti yake Instagram ambapo inamuonesha akiwa na Pinto wakiwa wanatoka kazini na kama tunavyoonaga zile picha tofauti tofauti, Zari akiwa na huyo Pinto wake wapo ofisini kule.
Okay. Okay.
Pinto Zari anakuwa anamsifia sana kwamba sijui junior executive director sijui nini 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 nini, unajua zile.
Okay.
Kwa leo pia ameweza kuposti hapa wakiwa wanatoka kazini
Wake up, boss.
Pito weki weki.
It's no use to being up this time.
Zuma's legal team maintained
Bro, stay woke.
Cents to the pound, 17 rand
Pito weki weki.
We ain't sleeping, we ain't sleeping, we ain't sleeping.
Pito weki weki.
per fine ounce.
It's Monday, we gotta get it in.
Pietermaritzburg this morning, challenging a decision made by the same court
Wake up, boss.
Zuma's bid
Pito weki weki.
It's no use to being up this time.
his arms deal case Zuma's legal team maintained Rands 15
Bro, stay woke.
cents to the pound, 17 rand
Pito weki weki.
We ain't sleeping, we ain't sleeping, we ain't sleeping.
Pito weki weki.
fine ounce.
It's Monday, we gotta get it in.
na kaja akaandika kwamba my junior executive director, alafu akaandika kwamba mane, kwamba pesa zinatakiwa zikae kwenye familia, kwamba money has to stay in family, kwamba pesa zinatakiwa zikae kwenye familia.
Okay.
Huwezi ukawa na mama mchapakazi, huwezi ukawa na mama mchapakazi alafu wewe ukakaa kizembe.
Okay. Okay.
Anasema look at him. Anasema kwamba ameanza kusinzia toka saa 11, toka saa 11 sijui za asubuhi.
Asubuhi sijui.
Kwamba amekuwa macho toka saa 11 za asubuhi, kwa sasa hivi usingizi mwingi.
Usingizi. Kwa maana yake anaposema kwamba pesa nitakuwa zibaki kwenye familia ni kwamba hatutaki kwa ajili
Hatutaki kuajiri amna.
Mtu labda kiongozi kama huyu.
Amna. Yaani kwamba pesa zitakiwa kukaa kwenye familia, kwamba pesa haitakiwi kupotea.
Sawa?
Lazima tuwe na watu wachapakazi wenye akili.
Sawa. Okay.
Yaani kwamba kwenye familia lazima kuwe na watu wachapakazi wenye akili smart.
Ambao wako smart. Kwa maana yake hakuna kuleta uzembe.
Mnaweza mkaajiri, lakini lazima kuwe na watu smart ambao watalinda pesa ikae kwenye familia.
Ambao ni wachapa, ambao wanasimamia kazi.
Hiyo ndio hali.
Zari tunamuona mbali katika kampuni yake hiyo, mambo yote anayosimamia. Kwa sababu kama mama yupo anasimamia hivyo kwamba sisi tunachotaka uwe active. Sawa, biashara wapo ambao tumeajiri watu, lakini pia ufuatiliaji unatakiwa kwa hali ya juu. Usilete uzembe. Unajua zile kuna sasa bosi hapo unajua hapo kidogo kweli kuna tatizo litokea hapo, sio tumefix tu hivi yani kwa tukapotezea tu bosi.
Unakuwa mkali.
Lakini sasa pia ukiwa mkali sana sana wafanyakazi wanakukataa, yani unajua kwenye wasema kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye nini, kama una kitu chochote inatakiwa vitu uviweke katika situation ambayo ni yani usitabilike wewe ni mkorofi, wewe ni mpole, wewe ni yani wewe sema wakikuzingua waonyeshe kuzingua kweli. Msemo wa mama, mkinizingua tunazinguana. Lakini pia uishi nao fresh. Ile wasema kama bosi, bosi ana gani, bosi yuko poa kinyama. Lakini ukimkela, yule bosi ni hatari. Yani ni mtu ambaye kucheka na kutani, lakini ukimkela basi ni hatari.
Zari the Boss Lady akiwa anampa mbinu mwanae. Kwa hiyo mtoto wake asivi anasubiri kwenda chuo au imekuwaje? Juzi kati sasa kama amegraduate si nini nini.
Hauwezi ukajua. Ya, labda ameshamaliza, hauwezi ukajua. Mimi mambo ya shule shule au miaga siyajuagi mwanangu.
Kwa hiyo
Mimi niona tu amegraduate nini akasema amemaliza si nini nini nini, labda sasa hivi yuko anasubiria tena level nyingine ya elimu, lakini sasa katika kusubiria huko au katika kuendelea huko unaweza kukuta hao wanasomea hata online na nini, unajua tena mashule sasa hivi yapo mengi aina tofauti tofauti.
lakini okay. Okay. Sawa.
Kwa hiyo maana yake unaweza akawa anaendelea na masomo lakini bado ofisini ana attend ili kila siku kuelekezwa vitu tofauti tofauti na kujua, kwa sababu Zari the Boss Lady anaweza akawa anawaza kwamba mimi leo nipo, kesho sipo, mtoto wangu hajui chochote, ataanzia wapi, ataishia wapi.
Anatendi kila siku. Okay. Ataanzia wapi?
Lakini sasa hivi hapa maana yake anampa ujuzi, hata kama kesho na kesho kutoka, sababu bwana, mimi sikiliza, nenda Tanzania kule kwa kina Tifa nakaa mwezi mzima, huku vitu bado viko hivi.
Vinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo huyu hapa dogo kwamba tumelisishwa na sisi tulisishwa. Kwa hiyo hapa naye pia dogo itafikia hatua ataita wadogo zake, wasikia dogo, hii issue nenda hivi na hivi na hivi, au unakugawa kwenye kazi.
Wakina
Wewe Lil Q utakuwa unasimamia hiki, alafu wewe utakuwa unakaa hapa.
unakuta humu humu mpaka wajukuu.
Si ndio maana kusimamia makampuni, kampuni ya ilikuwa ni ya baba, wakaja watoto, wakaja watoto wakaisimamia, wametoka wakaja vijukuu, wakalarisishwa, yani kulingana tu na akili mlivyo na akili vizuri. Lakini inaweza kutokea hata mmoja hapo akawa na akili ya ovyo ovyo, akatembea na begi zote, akatembea na hela, akapata mwanamke. Unajua maisha yanabadilika sana.
Ndo yale ya P Square.
Analishiwa ndugu wale, si unajua wamesababisha mpaka ugomvi.
Mwanamke.
Mwanamke anaweza kusababisha. Kwa hiyo yani wewe, yani wanawake ni kubahatisha katika maisha pia. Unaweza kupata mwanamke akasema, kwa hiyo yani wewe hizo mali, yani wewe kwa nini sasa wewe usifanye hiki?
Yaani kwa sababu wewe ndio unaonekana unaonewa.
Wewe yani wewe unakuwa hivi. Alafu na ukiangalia kweli yani. Maza mbona kama hivi yani
Wewe angalia Pinto anavyopindwa.
Kwa hiyo unajikuta akili yako mbovu, unasema ila kweli hapa. Nikipata chance, nikipata mimi hata nikapata ATM card ya ila pesa za familia, nachota twenda Urusi. Ya, fanya hivyo. Ni kupambana ni kwanza kule kuna michongo, yani wanawake jamani, hapana mimi mwanamke ulipata kichwani kuna mchongo.
Kama kwambia kule kuna michongo, alafu yeye hata hajawahi kufika.
Hajawahi kufika. Kuna ndugu yangu mmoja hivi alikuwa gamila kule. Yaani ukifika kule yani nasikia ni kwanza tu kwa siku unazungumza mpaka milioni 200 kwa hela, ukienda na mtaji wa milioni kama hiyo 700 yote. Mtoto anachota begi wanatupanda tukutane airport. Wanachola zao. Kwa hiyo maana sometimes kuweza kuwajenga watoto wawe na akili moja, wasamini kitu, waamini kwamba tukiishiwa tumedhalilika wanangu. Kwa hiyo inabidi muwe makini sana. Ni kitu kizuri cha kuwajenga watoto wako hivyo, yani wanaishi vizuri.
Nasikia hapa anasema kwamba that's anasema kwamba the money has to stay in the family. You can't have a strong workaholic mother and stay lazy.
Unakuwa kijana mzembe mzembe. Zari the Boss Lady.
Yeah.
Mzuri mwenyewe, mavijana yapo, dogo amejichokea. Watoto wa kike washaanza kumnajua, washaanza kumDM sana, kumsumbua sana.
Sasa kama Rafaeli ambaye wanajua huyu hana mchongo wote.
Mdogo hajakabidhiwa hata mali. Bado yani DM nyingi sana.
Lakini ndo vile watu wanasema kwamba tunawahi.
Time hapo unachukua nafasi. Kwa hiyo hapo kijana huenda si anasumbuliwa sana. Oh, si Pinto.
Ambaye wanamuona kabisa huyu ndo aliyekabidhiwa baba.
Pinto, you know.
Yaani huyu kwenye makaratasi ndo
Ndo mkuu. Yaani baadaye anakuja anayefuatia ni huyu sasa, huyu hapa si ndo anamiliki pesa. Kwa hiyo tuna Pinto just nakupenda.
yaani huyu ndo pesa zinaanzia kwake.
Lakini Zari kwa jinsi anavyojua maisha ya mtandao na watoto na madada, lazima yani anawapa shule, akamwambia jamani kuna hawa na hawa na hawa watakuja na kuambia kile, lakini focus yao ni pesa.
Anamlinda.
Kaeni makini sana. Yaani anaweza akapata pesa, anaweza kaja analia aka pretend kama anakupenda, lakini hakupendi, anataka tu mpe pesa, mwisho wa siku apite hivi. Kuweni makini sana wanangu. Hivyo yani. Ushauri ambao nitakuja kwa niwape watoto wangu kuhusiana na wanawake wa kisasa na wanaume wa kisasa.
Bwana, weka comment yako hapo chini sasa itapita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.